Bwana Geoffrey Kimimba, tunazidi kusogeza muda wetu mbele zaidi.
Naam. Ndio.
Pengine katika masuala mazima ya tahadhari za uogeleaji lakini pia uokoaji, nataka uniambie kitu kimoja, ni tukio gani ambalo nalikumbuka toka uanze mchezo huu wa uogeleaji ama ujiunge, tukio gani la ajabu ambalo nalikumbuka kamwe linaingia kunako historia zako?
Yes. Lakini ambacho nakumbuka nilikwenda kwenye mti mmoja nikamkuta jamaa mmoja amepanda kwenye mti, maji yanajaa anazidi kupanda, lakini kashika kuku mkononi, jogoo. Jogoo kaloa na yeye ameloa. Sasa nikajaribu kutafakari, hataki kumwachia.
Hataki kumwachia kuku wako.
Sasa nikaona huyu bwana nikianza kumshauri kwamba wakati wa kuokoa, cha kwanza tunaangalia vitu muhimu, hatuangalii tena masuala ya kula kuku.
Wow.
Wewe unahitaji kuokoa uhai kwanza. Kwa nilichofanya
Lakini una uhakika kwamba yule kuku kwa nini kamng'ang'ania, kaacha vitu vyote kang'ang'ania kuku na anazidi kupanda naye?
ya akili yangu nilijua hii ni uwezo tu wa watu ambao hawajui kwamba tunaposema wakati wa kuokoa tunasema kuondoa janga au kupunguza janga. Sasa kuku siwezi kusema ni nahitaji kuwa muhimu wakati huu. Kuna wakati ambao unaweza ukaona vitu vyako na vitupa, gari lako nalitupa ili mradi uokoe uhai. Sasa nilichofanya nikaona muda hautoshi, nilipanda paka kwamba naomba nikusaidie kwanza kuku. Nikamrusha kwenye mfereji akazaa kuku, nikamwambia tutamkuta njiani. Basi nikamshusha, nikamvisha boya akaingia kule. Nilipokwenda hapo tukawa tumeshamtoa. Nilikwenda nikamkuta mzee mmoja amekaa kwenye nyumba paa, kuna nyoka anamzunguka pale. Nyoka ameloa na yeye ameloa, anamtafuta sehemu ya kujikinga. Analia anasema, kijana wangu naomba unisaidie, nyoka huyu anataka kuniuma. Nikamwambia hapa hakuna nyoka wa kukuuma, huyu nyoka anahitaji hifadhi, sababu naye hana hata nguvu za kuuma.
Hana wazo hata la kumu.
Kwa hiyo mwache naye ajihifadhi hapa, mimi nimekufuata wewe. Nikamchukua, nikamvisha boya, nikamshusha kule, tukaondoka naye. Bahati nzuri tukawa tumepata msaada, kuna boti ya mbunge mmoja alikuwa ameleta msaada wa boti pale, tukawachia upande wa Muhimbili, tukahamia upande wa Jangwani. Nakumbuka sehemu fulani tulifika, tulikuta familia moja, yuko mama na katoto ka kiume kadogo sana, lakini pia na katoto ka kike, wamekaa pale wamechoka sana. Tukafika pale nikamwambia wenzangu, bana, hapa tuchukue watoto kwanza, tuache mama. Tukawa tunapeleka upande wa pili, kuna shule fulani iko juu kule. Tulipofikisha kule tukaenda tukamwokoa kijana mmoja, lakini ambacho kiliniumiza sana, ambacho siwezi kusahau, kuna mtu alitutukana, hajui sisi tumetoka wapi, tumejitolea kwenda kuwaokoa. Tulipofika pale tumemwokoa, akasema tumehangaika usiku kucha ndio anakuja anatuletea wajinga wajinga. Nilipata maumivu ambayo kwa kweli siwezi kuyasahau. Na nilipata hasira. Kuna roho nyingine ilikuja kwamba nimvamie, lakini nikakumbuka kwamba mimi bado ni mwokoaji, lakini bado majengo yote kule wanachukua kamera, kwa hiyo ingekuwa ni tukio baya sana. Lakini nikajicontrol, nikatulia, nikamuuliza swali moja kwamba sisi na wewe nani ni wajinga? Akasema samani, akasema uliolitamka ndio linatosha sana, lakini nadhani wewe ni mjinga zaidi kuliko sisi. Hii Jangwani serikali ilishatangaza muda mrefu hamtaki kukaa huko. Sasa ni nani wa kukuajilia wewe mjinga kama wewe ukae huko kwamba ukizama tu aje akuokoe, lakini wewe unawezekana ni mjinga. Basi tukaachana. Tukaja sehemu nyingine hapa pembeni mwa barabara tukakuta kuna mzee. Tumekwenda tukaenda tukamkuta kuna mwingine anapiga kelele. Sasa tukawa tumesambaa, tunaambiwa kuna mtu anakufa huko. Tumefika sehemu pale tukakuta mzee mmoja yeye ametulia kule, kumbe anafikiri sisi wezi. Tumefika tunamkuta anasema mimi sitaki kuokolewa, analinda mali.
No.
Naona akasema kama ni njaa itaniua. Nikamwambia bana, kama wewe huhitaji kuokolewa, sisi tunahitaji wale ambao wanahitaji kuokolewa. Kwa hiyo kakaa huko, familia imeondoka, yeye kabaki huko, sababu nao vibaka wakawa wanafanya kazi zao, anakomaa tu.
Na anakomaa.
Baadaye tukaenda tukamkuta mzee mmoja, nafikiri alikuwa kama wa Kihindi upande wa pembeni huko. Kwanza tumechoka sasa. Tulipofika mahala tukamchukua, tukatoa nani, tukamtoa, tukavunja mlango. Tulipokuja kumfikisha nje, sasa wakati ambao huwa ni rahisi mtu kufa kwa sababu alikuwa kwenye baridi. Mkimtoa nje kama hamtamuwahi kwa ajili ya kumtafutia joto, itakuwa ni ngumu sana kuweza kumfikisha hospitali. Kwa hiyo tukamwambia majirani, jamani, sisi kazi yetu tumeshamaliza, tumemwokoa, lakini sasa tunahitaji mwenye shuka, sijui mwenye nini, tuweze kumsaidia, kwa sababu hapa kama alivyokuwa anaongea Mwalimu Ali hapa ni kwamba ni haraka sana unatokea kitu cha kwanza, kwa sababu unaweza ukamwokoa mtu ukashangaa baada ya dakika chache anapoteza hali ile kutokana na changes ya maji, alikuwa kwenye baridi kule, akaja sasa huku baridi ndio inaingia zaidi tumboni. Kwa hiyo unatakiwa umuulize kwanza, la kwanza mlikuwa wangapi? Unaweza ukawa umehangaika na mmoja, kumbe kuna kundi umewacha.
Kuna kundi kubwa la watu.
Ya, kwa hiyo unamuuliza mlikuwa wangapi, atakwambia labda nilikuwa peke yangu. Umewahi kutumia dawa, unaumwa kitu chochote? Akisha kujibu hivyo, kwa hiyo utaendelea na process nyingine. Kwa hiyo Ni hiyo tu kwa sababu muda hautoshi na scenario nyingi ambazo kwa kweli zimetupata kama nilivyosema kwenye. Kwa hiyo nikipita Jangwani pale bado ile picha haijafutika kwa jinsi ilivyo, imejirekodi.
Inajirudia.
Nikipita unajikuta automatically lazima itokee hiyo picha.
Na hasa yule kuku, jamaa aliyokuwepo na kuku. Unajua kuna vitu vingine unaweza ukafurahi sana pia. Kumbuka kwamba mtu yupo kwenye hatari, lakini kajali zaidi kuku. Kuku ana supu tunafahamu pia, lakini sijajua ni kwa nini jamaa aling'ang'ania kuku kwa kiasi kile. Yaani maji yanazidi kusogea, anazidi kupanda na kuku wake. Bwana Geoffrey Kimimba, huyu jamaa wa kuku huyu sielewi, alikuwa ni mganga kienyeji, labda alikuwa anataka kutambika au
Sidhani kama ni uganga wa kienyeji, ni ile tamaa, kwa sababu ukiangalia watu wengi ambao wamekuwa wakifa kwenye majanga, hata waliokufa katika mafuriko wengi ni tamaa ya
tamaa ya vitu ambavyo wanahisi vinapotea.
tamaa ya vitu. Kwa mfano ulikuwa unaona kuna mtu alitaka kufa mbele yetu, ameona dumu linaviringika linatokea maeneo ya Buguruni na kuja pale bondeni pale, yeye anafikiri ni mafuta, ni dili vijana, akajiokoe, kumbe ni maji tu yamechoka. Akiingia anashindwa kulitoa, anaanza kufa. Sasa anaanza kumuokoa. Kwa hiyo wengi waliokuwa nakufa, na jambo ambalo na sisitiza Tanzania wanatakiwa wawe makini sana. Inapofikia wakati wa maafa, lazima uangalie ni kipi cha muhimu. Wengi wanakufa kwa sababu ya tamaa ya kujitosa tu, kwamba anataka lazima apate mali, matokeo yake anajikuta sasa badala ya mali anapoteza. Wengi tuko naokoa ni wale ambao sio kwamba walikuwa wamezama, wanapodumbukia wanakufa.
Nikamsogelea hadi pale, nikamwambia wenzake muokoeni, hatuwezi, hatuwezi. Nikabidi sasa mimi ndo nichukue action. Sasa jamaa kashakunywa kikombe cha kwanza, kikombe cha pili, yani hapo ndo nimestop na think bado action sasa.
Anza kujaa sasa.
Unaona? Hajaanza kujaa sababu ukipiga keki moja, yani kujaa maana yake yani hali ya kwamba ushakunywa maji mengi sana, lakini vikombe viwili vitatu au unakuwa fresh tu, lakini kidogo hali inakuwa tafarani.
Damu.
Alivyotoka akaniambia, "Brother bwana samani, lakini uliniambia unajua." Nikaambia mimi najua hii ndo kazi yangu.
Asante, asante.
Unaona? Asante, asante.
Ishie hapo, nitakutembelea fedha pale ili tuzungumze zaidi sana.
Asante sana, karibu sana.
Asante sana.
Shukrani.
Nikushukuru sana. Bwana Kimimba, nikushukuru sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Asante sana. Karibuni tena kwa wakati mwingine.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Basi namna hiyo mtazamaji wa Danadana za Wiki na Team HD Michezo, pia hapa tunafikia tamati kabisa kipindi chetu hapa. Kumbuka kwamba zilikuwepo na Tanzania Marine Swimming Club hapa tokea mitaa ya kule Kigamboni. Tumezungumza nao mambo mazuri kabisa ya kimichezo, hasa kuna stori zingine za kufurahisha zaidi, kuku na watu wengine kung'ang'ania na vitu kama vile vinatokea tu katika masuala mazima ya uogeleaji na watu ving'ang'anizi. Basi tuseme tu kwamba hatuna la ziada, lakini kushukuru sana wewe ambaye umeweza kuchukua muda wako kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 60 kuweza kufuatia vizuri kabisa. Shukrani za dhati kabisa kwa watu ambao wameshiriki vyema kabisa kuandaa kipindi hiki, lakini pia kule control Sekela Moses, cameraman ni Sab Mwarami, bila kumsahau Wilson Mwanakatwe, control Dennis Msemwa, lakini mafundi kuna mzee Musa kule naye anaongoza vizuri kabisa kuhakikisha kwamba sauti hazileti matatizo. Lakini niwashukuru sana wageni wangu hapa studio, Bwana Twaha pamoja na Geoffrey Kimimba. Mimi jina langu naitwa Albert Peter. Tuonane panapo majaliwa.